Ayayayaya, very powerful message for you, na najua Mungu ataenda kutendea miujiza. There are people who are supporting us, may the Lord bless you. Viti tunanunuliwa zile special za kukaa, wacha wasiwasi. Mimi, one of the things I love, mimi Mungu anaweza niambia enda orphanage, peleka pesa fulani, watu wangu wa kiroho wanajua. Sipendi kuweka kwa mtandao kama Mungu hajaniambia. Siku hizi unajua tukipeleka msaada tunaenda pia na selfie. Na selfie kabisa, hey, tunamsaidia. Mimi labda Mungu aniambie. Na ukiangalia picha zangu zote za msaada, hata hiyo ya chakula nimepeleka, utaona mimi ndo nimekaa na chakula. Sipendi kuweka mtu wa Mungu pale ati ana njaa tunampa chakula. Okay, naweza weka Mungu akiniambia kwa sababu ya encouragement na kutia watu moyo, but sipendi. Na napenda watu ambao yani Mungu anawanenea. Kuna mwingine ameangalia sema hakuna meza, Adamhajj tunaongeaje? Tunataka hivyo hivyo. Ukiona kazi ya Mungu inakuhitaji, kama huyu aliyenunua hii madhabahu, nunua bila ya kulazimishwa, nunua bila ya kuambiwa, na utaona kile ambacho Mungu atakufanyia. Wewe niamini tu na fedha zako, niambie Adamhajj, nataka ununue kitu fulani. Kuna mwindi alikuja hapa missionary, wacha tu niseme hii na Mungu atanisaidia sana. Amekuja hapa missionary, nilimpa paka gari yangu. Mama mwingine amepata hiyo ushuhuda, asema Adamhajj, mimi nina pesa fulani, mpelekee. Naona sasa hivyo. Na hii wokovu ni uaminifu. Usipokuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa watu mimi sijali, mimi naangalia sana kuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa sababu siku moja nitaondoka kwa hii dunia na nitaulizwa, Adamhajj, uliishije? Huduma yako ilikuwa vipi? Na it will be a blessing. Kwa hivyo tuna vitu vingi ambavyo tunafanya. Hasa nimekuja Kenya, vyombo zangu zote nimeacha Tanzania, zote sijabeba hata hivi. Mimi si ule mhubiri unaenda pahali Mungu anakubariki unaanza kuwaza sasa hizi ni zangu. Viti vingi nimenunua, vyombo pesa mingi. Tena birthday yangu ndo nilinunuliwa vyombo, lakini zote niliziacha pale, na najua Watanzania wananiangalia na ni mashahidi, niliziacha pale. Tuna huduma huko inaendelea, na iti hizi zote nalea kina Eliud, ndio maana namleta hapa, nalea kina Eliud. Hawa ndo next generation watashika. Hawa hawafai kununua vyombo eti, hawafai. Wanafaa sisi kama baba wa kiroho tunanunua, tunawaachia wao wasukume injili. Si tena Eliud anakuja, oh, ninachanga keyboard, anashinda kuchanga keyboard. Hiyo kitu inaniumaga sana. We kama ni mtu wa Mungu umenunua mavyombo pahali umelea, waachie mtoto wako wa kiroho asiteseke, waachie wasukume injili. Hizi zote tunanunua kwa sababu ya watoto wangu wa kiroho. Wakija kukua, mimi naye nimeshawasukumia. Haya, fanyeni kazi ya Mungu. Ninaomba Mungu siku sasa nitaona sasa, haleluya, Bwana asifiwe. Nina handover kina Eliud, hawatanunua hata kijiko. Kama ni gari ya huduma watakuta, kama ni viti watakuta, kama ni vyombo watakuta, kama ni studio watakuta. Wao waende mlimani wakafunge, wafanye kazi. Chakula watakuta, nyumba tutalipa marent. Sahi as a ministry tumeenda Umasaini, tumeona we are planning to adapt a church there, to adopt a church. Tumeenda mchungaji hata hana chakula. Nimeongea na marafiki zangu kadhaa, mimi huwa napigia mtu simu direct na namba yangu ni hiyo moja, hakuna ingine, hakuna. Siku yoyote utaona namba ingine, si yangu, si yangu kabisa, yangu ni hiyo moja, mpaka siku nitaleta paybill ambayo ninapanga kuleta na namba ya account by next week, utaiona pale. Lakini wale wa Masai kule kuna mhubiri hata chakula hana, anateseka, na sisi tuko town, mbona tusimuadopti? Hata tukampelekea 15,000 tukaambia wacha kuhangaika, pambana na Wamasai wako huko porini. Injili inafanywa hivyo eti. Mimi nimeteseka Somalia, hata nimekosa kanisa tu iniletee chakula. For 7 years nimekaa Somalia, Mungu tu ndo anajua, na makurabu Mungu anawaleta. Lakini ningelikuwa nimepata kanisa imeniadopt, haiangalii ni Redeemed, haiangalii ni Deliverance, haiangalii ni PCA, inajua kuna missionary kule na inaweza kumwadopt, injili ingalienda mbali. Na nyie watu ambao mnanisikiza, tusiangalie dini, tufocus kazi ya Mungu, tutaifanya ama la. Ukiweza kufanya kazi ya Mungu, fanya, fanya tafadhali. Usiangalie ni Deliverance, hii kitu imetumaliza. Ati hii ni Anglican, hii ni Catholic, hii ni PCA. Jamani, sisi sote tumeokolewa na damu ya Yesu Kristo. Tuangalieni kazi ya Mungu, mwenye uwezo wa kufanya afanye.
Mwenye Mungu ameweka fedha mkononi mwake, tafadhali tumika. Wenye Mungu amewapatia anointing, tumika. Sisi sote tukiweza kutumika, Mungu atatubariki. Asante sana wale ambao wananisupport kwa hii kazi. Nakwambia sina stress, mimi naamka nikihubiri, naamka nikienda mission. Naenda mission pale amenituma. Hakuna mtu ananipa tikiti. Uliza kwa miaka 2 hii makanisa niliyohubiri, na nitasema hapa mbele na iko kwa mtandao, nitafutie. Okay, si miaka 2, miaka 4. Kwa miaka 4 hii nimetumika for 4 good years. Uliza kanisa yoyote ambayo imenialika ikanitumania tikiti ama ikanilipia pahali ya kulala, hakuna. Nimeamua mimi nitakuwa naenda na tikiti yangu, ninajilipia chakula, wakinibariki sawa, wasiponibariki naondoka. Tena hata kwenda huko misheni, kuna pahali watu hawataka kuleta wahubiri lakini hawana hata shilingi, na wewe unajua uko ndani kabisa. Sasa tutangoja wapate pesa? Hatutangoja. Paulo anasema wataendaje kama hawajatumwa? Tutume na Mungu atakubariki. Mimi naongea kesho, very powerful. And I am telling you, your life will never be the same again. Thank you those who are supporting us. Ndio mnatufanya tuko hapa. Nataka kumwalika mtoto wangu Apostle Eliud. Amehubiri asubuhi, nimebarikiwa. Mimi nikiwa nimeondoka. Jana amehubiri powerful, nimebarikiwa sana. Sana tumebarikiwa. Na siku ya leo ni siku ya madhabahu. Mungu akubariki, tusikize kwa dakika hiyo. Karibu tafadhali. Wacha mwenyewe nikuwekee hii kama baba yako. Haya, hubiri injili. Tafadhali hubiri injili. I'm proud of you.
Amen.
I'm not ashamed of you. You are my son.
Amen.
Nasubiri injili.
Amen.
Mungu akutie nguvu.
Amen, baba.
Amina.
Amen. Haleluya. Mungu ni mwema. Tuko moja kwa moja tukipeperusha neno la Bwana. Mungu akubariki sana baba, mtumishi wa Mungu. Mungu azidi kukutia nguvu, azidi kukumiminia mafuta tele. Najua kuna wale ambao wameona ile posta, wameona ile mipangilio. Kuna wale tunawarushia ujumbe kwa WhatsApp na kuna wale wamepata posta kwa Facebook. Ukitazama Facebook utanipata pale, Eliud Adams Nzafila utanipata pale. Ukiangalia Eliud Adams utanipata pale, utaona posta zetu. Tuko moja kwa moja ili kwamba tukaweze kupeperusha injili ya kweli, injili nzito, tunasemaga injili yenye uzani. Mungu ni mwema, Mungu ni wa ajabu. Basi mtumishi wa Mungu, leo tumesema ya kwamba tunakwenda kuangazia mambo ya madhabahu. Madhabahu. Unapata ya kwamba madhabahu ni sehemu ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo ama katika kanisa ama katika maisha ya mwanadamu. Madhabahu ni sehemu ya muhimu sana. Asubuhi tulikuwa tunaangazia kuvunja kamati za wachawi na tukajua ya kwamba wachawi wana operate namna gani, wameshika akili za watu namna gani, na kazi yao ni kuiba watu. Wanakuiba, wanakula watu, wanakunywa damu ya watu. Kazi yao ni kupoteza maisha ya watu. Kazi ya wachawi ni kuangamiza maisha ya watu. Yaani ajenda ya mchawi ni sawasawa na ajenda ya shetani. Yaani mchawi ni mwakilishi wa shetani. Yaani ukitaka kujua mahali kuna shetani utamuona mganga au utamuona mchawi. Ukitaka kujua mahali kuna Mungu utaona kuhani yuko pale, mchungaji yuko pale, mwinjilisti yuko pale, nabii yuko pale na mitume wako pale. Sasa mchawi ni kuhani, ni kuhani yeye anafanya kazi kama kuhani, yeye ni kuhani wa shetani. Kazi yake ni kuunganisha watu na shetani. Na sisi watumishi wa Mungu kazi yetu ni kukuunganisha wewe na Bwana wa majeshi. Amen. Basi bila kupoteza wakati, wewe unayenitazama kutoka kwa Telekaa, kutoka kwa social media platforms, Nataka leo tusome mambo kadhaa, tujifundishe kuhusu madhabahu. Maana madhabahu katika madhehebu mengi, tunapojenga nyumba ya Mungu tunaona ya kwamba ile nyumba tunaijenga, tukimaliza tunaweka madhabahu, sehemu ambayo mchungaji anasimama anaongea. Lakini sasa watu wengi wamekosa kuelewa pale mahali ni sehemu gani na kuna nini kinachofanyika pale madhabahuni. Madhabahu ni sehemu ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Amen. Sasa nataka unisikilize kwa makini. Chukua kalamu yako na karatasi. Chukua kalamu yako na kitabu. Tuanze kupeperusha ujumbe wa madhabahu hapa. Haya mambo mazito sana haya. Mambo mazito sana haya. Madhabahu ni nini? Madhabahu? Madhabahu ni nini? Tumeenda kanisani, tumesimama pale, tumekaa, tunamsikiliza mtumishi wa Mungu anatoa neno. Baadaye tunaambiwa njooni mtoe sadaka. Tunaenda pale tunatoa sadaka, tunarudi, tunaenda zetu nyumbani. Lakini hatuelewi ni nini ambacho kimefanyika pale. Nimewafundisha ya kwamba mwanadamu ni kiumbe wa rohoni. Mwanadamu ametoka rohoni, asili yake ni rohoni. Mwanadamu ni roho aliye na nafsi, anaishi ndani ya jumba la udongo linaitwa mwili. Amen. Sasa madhabahu ni sehemu ya kiapo, ni sehemu ya kiapo. Mathayo 23 kuanzia 18. Kama uko hapo sema amen. Napenda nifundishe watu, andika mahali, usisahau hii. Hii ni madhabahu. Very serious. Madhabahu ni sehemu ya kiapo. Maandiko inasema tena, mtu atakaye apa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakaye apa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Kwa hivyo wewe ukienda madhabahuni unaapa, Bwana nataka hii, na hakuna sadaka pale juu, si kitu. Ndio maana Wakristo wengi tunaenda makanisani, umaskini unazidi, na wenzetu wale wa namna nyingine unapata wanatoa sadaka, ni wepesi kutoa sadaka. Wakiambiwa toa sadaka hawaulizi maswali haraka, maana wanajiunganisha na madhabahu, wanajua umuhimu wa madhabahu. Abraham alipoitwa na Bwana akaambiwa atoke kutoka kwa nchi yake. Alipofika nchi ya Canaan akaweka madhabahu. Ile madhabahu aliyoiweka Abraham ndiyo madhabahu iliyowatetea wana wa Israeli, wakapotea miaka 430 wakiwa katika ufungwa, katika utumwa, hali ngumu za kimaisha, wamenaswa kichawi. Lakini walipotoka Misri, tunaambiwa wanapelekwa katika nchi ya ahadi. Nchi yenyewe ya ahadi ni ile nchi ambayo Abraham alijenga madhabahu. Madhabahu ni sehemu ya kiapo. Kwa hiyo kila sadaka utakayoitoa juu ya madhabahu iko na nguvu, inaweza kuongea kuhusu maisha yako. Sadaka inayotolewa, inayopeanwa kwa manabii, sadaka inayotolewa katika madhabahu ni sadaka ambayo inaongea kuhusu maisha yako. Madhabahu tumesema ni sehemu ya kiapo. Tena mtu atakaye apa kwa madhabahu si kitu, bali atakaye apa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Madhabahu ni sehemu maalum iliyotengwa ikajengwa kwa malengo ya ibada inayokutanisha au inayopatanisha nchi na mbingu au nchi na kuzimu. Inategemea ni madhabahu ya aina gani. Kuna madhabahu za kichawi, kuna madhabahu za kishetani na kuna madhabahu ya Mungu Bwana wa majeshi. Madhabahu ya Mungu inakutanisha nchi na mbingu. Madhabahu za kishetani zinakutanisha nchi na kuzimu. Yaani madhabahu siku zote inaleta mabadiliko katika nchi. Are you there? Nataka tuweze kusoma maandiko Mwanzo.
Nataka tuweze kusoma maandiko. Maandiko katika Yohana, Ufunuo wa Yohana mlango wa 8 kuanzia mstari wa kwanza. Kama uko hapo sema amen. Nataka tufungue maandiko tuweze kusoma ili uweze kuelewa. Nataka kufundisha kwa ndani mambo yanayohusu madhabahu. Ufunuo tunasoma mlango wa 8. Basi maandiko yanasema hivi: hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nikaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele za madhabahu. Yaani mbinguni kuna madhabahu. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu, ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu. Madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Kukawa na radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa na mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Yaani chochote ambacho kinatendeka katika madhabahu kinaweza kudhuru nchi ama kinaweza kuleta masababisho katika nchi. Yaani kazi ya madhabahu ni kuleta masababisho. Kuna matukio fulani yanafanyika, mambo fulani yakitendeka katika madhabahu, kuna vitu vinatendeka katika nchi. Haleluya. Tumeona ya kwamba katika madhabahu wakati sadaka inatolewa, tunaona kwamba akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote. Kuna maombi yanatolewa pale, yale maombi hayatolewi bure, kuna sadaka imetolewa pale. Alafu tunaambiwa ya kwamba wakati yale mambo yaliyofanyika katika madhabahu ile, kuna kitu kikafanyika, kuna malaika katika madhabahu, malaika ambaye amesimama mbele ya madhabahu. Kwa hivyo katika madhabahu ya Mungu kuna viumbe ambavyo vinaishi katika madhabahu, vinadumu katika madhabahu, vinahudumu katika madhabahu. Amen. Nataka uelewe hiyo. Maandiko inasema hivi, tunataka kuangazia madhabahu ni nini. Tumejua ya kwamba madhabahu ni eneo lililotengwa kwa ajili ya ibada, iwe ya kiungu au ya kishetani. Hata wachawi wana madhabahu zao, watumishi wa Mungu wana madhabahu zao. Kwa hivyo inategemea ni madhabahu gani ambayo iko in operation. Naongea kuhusu madhabahu pande zote uweze kuelewa. Madhabahu ni eneo lililotengwa. Eneo ni sehemu tu katika nchi ambayo imetengwa kwa ajili ya ibada, iwe ni ibada ya kiungu ama ni ibada ya kishetani. Madhabahu ni malango ya kupitia vitu. Kuna vitu vinapita katika madhabahu. Malango ya kupitia vitu ama watu wanaweza kupita katika madhabahu. Amen. Watu tu wanapita pale katika madhabahu. Madhabahu, katika madhabahu, majini, kuna malaika, kuna majoka. Baraka inapitishwa katika madhabahu, laana inapitishwa katika madhabahu. Kuna watu ambao wanapitia hali ngumu katika maisha yao ni kwa sababu wamelaaniwa katika madhabahu za kishetani, wamelaaniwa katika madhabahu za kichawi, wametamka maneno katika ile madhabahu na wamekutolea sadaka wewe, wamekutolea wewe sadaka. Ile sadaka inaongea sasa, wametoa madhabihu pale ili kwamba ile shida ambayo wewe unayopitia iwe shida sugu. Kwa hivyo kuna matatizo sugu, umaskini sugu unapitia ni kwa sababu kuna mambo yamefanyika juu ya maisha yako, juu ya madhabahu.
Praise the Lord. Madhabahu ni eneo maalum palipotengwa, ni patakatifu katika eneo la ibada. Ni mahali pa kuwekea sadaka au kuteketezea sadaka. Haleluya. Madhabahu ni eneo la kuteketezea sadaka. Tukisoma Kutoka 29:18, maandiko inasema, nawe mteketezee kondoo mzima juu ya madhabahu. Kondoo mzima anatolewa juu ya madhabahu. Kondoo mzima. Yaani katika madhabahu kunatolewaga sadaka nononono. Sio mahali tu hivi hivi wasiwasi. Sio mahali ambapo praise team wanapanda wanacheza cheza katika madhabahu. Watu wanasherekea, wanapanda madhabahu, wanapaka mameka, wanafurahia tu wakiwa pale kwa sababu kuna kamera inakuchukua. No, madhabahu ni sehemu hatari. Ni sehemu hatari kabisa. Kwa sababu unapopanda madhabahuni kuna kitu kinafanyika juu ya maisha yako. Unakutana na viumbe wa rohoni pale. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni madhabahu ya kiungu, utakutana na malaika wa Mungu pale. Na wale malaika wana sheria yao. Kuna sheria ya madhabahu. Ukipatikana una dosari ama una tatizo ama wewe ni mchafu, wewe ni mzinifu, wewe ni mkora, wewe ni mwizi, yule malaika anaruhusiwa kukupiga upanga, anaruhusiwa kukukatakata, anaruhusiwa kukulaani, anaruhusiwa kukupiga na mapigo, kwa sababu madhabahuni ni sehemu takatifu. Wakristo tumesahau maana ya madhabahu. Tumechukulia madhabahu ni sehemu ya kufanya mchezo, ni sehemu ambayo watu wanajitajirisha kwa pesa, ni sehemu ambapo watu wanataka waonekane kwa media. No, madhabahu ni sehemu hatari. Chunga maisha yako wakati unapanda madhabahuni. Jiulize mara mbili, wewe kweli uko na capacity ya kupanda pale? Je, ukijiangalia ni sawa upande pale kwenye madhabahu? Kwa sababu utakutana na vitu ambavyo vinaweza kubadilisha maisha yako, na vinaweza kubadilisha maisha yako kwa wema ama kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu tumeona ni eneo katika eneo la ibada ambapo watu wanatoa ama wanaweka ama wanateketeza sadaka. Tukisoma Kutoka 29 mstari wa 37, maandiko yanasema utafanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu muda wa siku 7. Kila kitu kigusacho madhabahu kitakuwa kitakatifu. Unaona, ni sehemu takatifu. Chochote kigusacho madhabahu kinakuwa kitakatifu. Basi sadaka utakazozitoa juu ya madhabahu ni hizi: wanakondoo wa mwaka mmoja wawili, siku 7 ya siku daima. Mwanakondoo mmoja utamchinja asubuhi na mwanakondoo wa pili utamchinja jioni. Unaona, sadaka nononono zinatolewa madhabahuni. Watu wamemchukulia Mungu, wakamdhihaki Mungu, wakambeba Mungu kama kitu ambacho hakieleweki. Watu wamemdharau Mungu na wameenda mbele za madhabahu wakiwa na akili ambayo sio ya kiungu. Wanatoa sadaka ambazo si kamilifu, wanatoa sadaka potofu, wanatoa sadaka ambazo ziko na dosari, wanampimia Mungu kiwango. Wanaenda pale, wanaona ya kwamba hawaonekani, wanatoa sadaka zao pale. Nabii amekwambia toa sadaka, wewe unatoa sadaka hafifu kwa sababu umempimia nabii wa Mungu. Maandiko yanasema hivi, kulikuwa na mtu anaitwa Sauli na kulikuwa na kijakazi wake. Wameenda kutafuta punda za baba yao, babake Sauli. Maandiko yanasema ya kwamba punda zilikuwa zimepotea. Wakafika mahali wamekata tamaa, wanataka kurudi. Yule kijakazi akasema, katika mji huu kuna nabii. Sauli akasema, Tutampelekea nini nabii? Kwa sababu hatuna mikate ya kumpelekea nabii. Tazama akili ya huyu bwana anaitwa Sauli, anafikiria tu manabii wanataka mikate, ni mikate tu, wanapeana vitu hafifu, perishable things to the prophets of God. Angalia huyu servant, huyu kijakazi akasema niko na shekeli hapa, ako na pesa, ako na fedha. Yaani kijakazi ako na fedha, anatembea na fedha, silver. Na wewe tajiri utakuwa uko na nini mfukoni? Yaani Sauli alikuwa ni mtoto wa tajiri, lakini anaona ugumu kutoa fedha yake aitoe kama sadaka kwa nabii. Lakini mfanyikazi akagharamika, akatoa ile fedha akampatia nabii Samueli. Alafu kuna kitu kikafanyika pale. Yule ambaye amegharamika na sadaka yake ndio alikuwa anafaa amwagiwe mafuta, ambaye ni yule kijakazi. Alafu Sauli akamwagiwa mafuta. Ndio maana Sauli hakuthamini ufalme, hakuthamini kwa sababu hakugharamikia, hakugharamikia. Madhabahu ni sehemu hatari. Madhabahu ni sehemu ya upatanisho kati ya nchi au wanadamu au taifa au kabila na Mungu au miungu. Inategemea ni madhabahu ya aina gani. Kabila linaweza kupatanishwa, linapatanishwa katika madhabahu na miungu. Kabila linaweza kupatanishwa katika madhabahu na Mungu wa majeshi. Nchi inaweza kuwa dedicated kwa shetani kupitia madhabahu. Familia inaweza kuwa dedicated kwa shetani kupitia madhabahu. Vile vile familia inaweza kuwa dedicated kwa Mungu kupitia madhabahu. Yoshua akasema, as for me and my house we shall serve the Lord. Yaani mimi na nyumba yangu tumechukua jukumu na uamuzi ya kwamba tutamwabudu Bwana wa majeshi. Leo kupatikane mtu ambaye ataunganisha familia yake na hii madhabahu. Haleluya! Ni sehemu ya upatanisho, yaani watu wanapatanishwa katika madhabahu. Madhabahu, tukisoma Mambo ya Walawi 16 kuanzia 33, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya patakatifu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya hema ya kukutania na kwa ajili ya madhabahu. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya makuhani na kwa ajili ya watu wote wa kusanyiko. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni ngome ya ulinzi, ni ngome ya ulinzi kutokana na adui. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 27 tukisoma mstari wa pili, nawe fanya pembe nne katika pembe zake nne, hizo pembe zitakuwa za kitu kimoja na madhabahu, nawe utayafunika shaba. Mwanzo 35 kuanzia mstari wa 7 inasema, akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Bethel, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Kwa hivyo madhabahu ni ngome ya ulinzi kutokana na adui, yaani alikimbilia madhabahuni. Madhabahu basi ni nini? Madhabahu ni sehemu ya kimbilio itokeapo shida au mkosi wa nchi, familia, taifa au kabila. Wakati kuna mkosi umeingia katika nchi, katika familia, katika kabila, wanakimbilia madhabahuni. Mwanzo 35 kuanzia mstari wa 3, tuondoke tupande kwenda Bethel, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Ni sehemu ya kimbilio itokeapo shida. Mwanzo 35 mstari wa kwanza inasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Bethel, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Ni sehemu ya kimbilio itokeapo shida, wanakimbilia madhabahuni. Wakati kunakuwa na kiangazi, kunakuwaga na matatizo katika nchi, Unapata watumishi wa Mungu wanakusanyika madhabahuni, wanamuomba Mungu ili kwamba Mungu akaingilie kati katika ile shida yao. Wazee wetu wa zamani Afrika tulikuwa ya kwamba wakati kuna kiangazi ama kuna drought, wanyama wanakufa, wanaenda katika madhabahu, wanamchinja ng'ombe mzima, wanamteketeza, wanafanya mambo katika madhabahu ili mvua ikaweze kunyesha. Madhabahu ni sehemu ya kimbilio itokeapo shida au mkosi wa nchi, mkosi wa familia, mkosi wa taifa au kabila. Wanakimbilia madhabahuni. My God. Leka baba shanda la baba. Madhabahu ni ishara au ni nguvu ya kumiliki. Madhabahu, the altar is the power of possession. Ni nguvu ya kumiliki. My God. Mwanzo 12 mstari wa 7 tusome. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Mwenyezi Mungu anaongea na Abraham, anamwambia Abraham, uzao wako nitawapa nchi hii. Bado tayari Abraham hajapewa, anaambiwa uzao wako, uzao wako. Abraham hana mtoto, lakini anaambiwa na Bwana, uzao wako nitawapa nchi hii. Abraham hakuchelewa, yale maneno yaliyotamkwa na Bwana akajenga madhabahu haraka pale, hakuchelewa. Yaani kwamba amepossess. Kuna watu wana mashamba, wana nyumba, wana vitu vya thamani katika maisha yao, lakini vinawapotea potea, vinaondoka. Uko na shamba, uko na title deed, uko na cheti cha shamba, lakini kuna mtu anakupiga vita kotini kwa sababu yule mtu amegundua ya kwamba wewe hauna kitu kinaitwa possession, haujajiunganisha na madhabahu, kwa sababu madhabahu inajengwa katika nchi. Kazi ya madhabahu ni kuleta masababisho, matukio katika nchi. Kazi ya madhabahu ni kukutetea wewe, Bwana akutetee maisha yako. Madhabahu, it is the power of possession, possession, possession. Kuna watu ambao wamemwamini Bwana, kuna vitu wanavitaka. Kuna watu wameamini wanataka Bwana, wanataka mabibi, wengine wanataka kupata mtoto, wengine kuna vitu wanavitaka. Hana alitaka mtoto. Kabla Samueli azaliwe, huyu mama alikuwa anaenda madhabahuni, anamlilia Bwana. Kuna sababu alikuwa anaenda madhabahuni, kwa sababu alijua hapa katika madhabahu nitapokea. Nadhani tukianza mafunzo haya ya kupanda ngazi za rohoni, nadhani mlisikia nikiwaambia kwamba mwanadamu ni mtu wa rohoni, na madhabahu ni sehemu inayokutanisha wanadamu au nchi au taifa au familia au kabila na viumbe wa rohoni, kwa sababu mwanadamu nature yake ni kuoperate akiwa rohoni. Mwanadamu akiwa rohoni ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka. Mwanadamu akiwa rohoni, yeye yani hana kitu kinachompinga. Mwanadamu hawezi kuzuiliwa kwa urahisi akiwa rohoni. Akiwa rohoni mwanadamu ni kiumbe hatari, na ndio shetani hataki mwanadamu awe rohoni, kwa sababu ibada kamili ni ibada ambayo mwanadamu yuko rohoni. Waniabuduo wataniabudu katika roho na kweli. Kwa hivyo ibada kamili lazima mwanadamu atoke katika nature yake ya wanadamu aingie rohoni, nature yake ya ukawaida. Yaani wewe mwanadamu, ukawaida wako wewe kuwa mtu wa kawaida ni uwe rohoni, uwe rohoni ni ishara au ni nguvu ya kumiliki. Abraham anaongeleshwa na Mungu, nitakupa hii, anajenga madhabahu. Ni maneno mangapi ambayo nabii ametamka juu yako? Pokea uponyaji, maisha yako yatabaki jinsi yalivyo, na umekaa tu na ukatulia. Hauelewi ya kwamba huyu Bwana ni mwakilishi wa madhabahu, ni mhuduma wa madhabahu. Akiongea ni sawasawa na madhabahu imeongea, na wewe umetulia, ambapo inapaswa umtolee Bwana dhabihu, umtolee Bwana sadaka. Tayari yale maneno unayachukua, una possess. Usingojee.
Usingoje mtumishi wa Mungu akuitishe sadaka. Kuna maneno ambayo mtumishi wa Mungu akiyatamka kwako tayari, usingoje. Nenda madhabahuni tayari, angusha. Sema hiyo ni yangu, hiyo ni yangu, nimechukua. Umeweka dhabihu pale, umeweka sadaka pale. Wale viumbe wa rohoni wanatambua sadaka iko pale, wanakutambua ya kwamba huyu amejiunganisha na lile neno. Mungu anamwambia Abraham, uzao wako nitawapa nchi hii. Hapo kwa hapo Abraham hangojei, anaweka sadaka, anaweka madhabahu, na popote palipo na madhabahu lazima kuwe na sadaka, kumaanisha kwamba huyu bwana hakumjengea tu Mungu madhabahu, aliweka na sadaka juu yake, kwa sababu tumeambiwa mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake anajifunga. Ogopa mtu ambaye anamtolea Mungu sadaka, si mtu wa kuchezea. Mtu ambaye anajua siri ya madhabahu ni mtu ambaye anaweza kukupindua na dakika moja. Anakupindua, anakupindua. Wachana na watu ambao wanajua siri za madhabahu. Hao utapigana na wao ni sawasawa unapiga ngumi ukuta, utaumia mwenyewe, utaumia wenyewe. Kuna watu si wa kupigana na wao. Kabla wewe uanze kutamka maneno na kubobokwa maneno yasiyofaa juu ya watumishi wa Mungu, elewa unaongea na nani, kwa sababu yule ni mwakilishi wa madhabahu, yule ni high priest, ni kuhani, analindwa na viumbe ambavyo vinadumu madhabahuni. Ukicheza na yeye unapigwa, unapigwa, unapigwa. Maandiko yanasema ya kwamba kuna mtu anaitwa Musa. Musa alikuwa ni nabii wa Mungu. Tunaona ya kwamba ndugu yake Miriam na Aaron wakaanza kumsengenya Musa. Musa mwenyewe alikuwa yuko na shughuli zake. Musa alikuwa yuko na shughuli zake, lakini kwa sababu wanamsengenya mtu wa madhabahuni, Mungu mwenyewe akamfuata Musa akamwambia, unajua unasengenywa, waambie hao ndugu zako wawili tukutane na wao katika madhabahu, hema ya kukutania, waambie waje hapa. Na walipokuja pale, Mungu akaanza kuwapiga viboko, Mungu akaanza kuwanyeshea mapigo. Miriam pale pale akapigwa na ukoma. Wewe unacheza wewe. Yaani ni mambo ambayo hata Musa hakujua, hakujua ya kwamba anasengenywa. Umemsengenya mtumishi wa Mungu mara ngapi? Unashangaa watoto wako ni wagonjwa hawaponi. Unashangaa pesa yako ukipata inapotea. Unashangaa mke wako kwa ndoa yako ni vita. Ni kwa sababu kila unapokaa unaongea mtumishi wa Mungu, wewe unajilaani mwenyewe. Unapigwa na viumbe wa madhabahu, unapigwa na malaika ambao wanamlinda mtumishi wa Mungu. Maandiko yanasema asiguswe mpako wa mafuta wa Mungu. Umemgusa mtumishi wa Mungu mara ngapi? Haleluya. Mwanzo 13 kuanzia 18. Basi Abraham akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron, akamjengea Bwana madhabahu huko. Yaani kila mahali Abraham anasongea katika nchi anajenga madhabahu. Hawezi kumpokonya hiyo nchi, hawezi kumpokonya hiyo nchi. Yaani chochote ambacho kinajengwa katika misingi ya madhabahu, hicho kitu hakikutoki mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni sehemu ya makao ya malaika. Madhabahu yoyote ile, tukiashiria madhabahu ya Mungu ni sehemu ambapo malaika wanakaa. Tukiangalia madhabahu ya Mungu kuna makerubi, kuna maserafi, kuna malaika wa ngazi tofauti tofauti ambao kazi yao wanakaa katika madhabahu. Tumesoma hiyo Ufunuo wa Yohana mlango wa 8 mstari wa kwanza, tunapata nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Bwana. Kuna malaika saba ambao hao wanakaa madhabahuni. Bwana Yesu apewe sifa. Malaika wanadumu katika madhabahu. Madhabahu ya kiungu huwa inamilikiwa na malaika, inamilikiwa na malaika, inamilikiwa na malaika.
Wakati Daudi alijenga madhabahu, nini kafanyika? Malaika akashuka. My God. Ukiangalia mtu anaitwa Zekaria, babake Yohana Mbatizaji, alipoingia katika hema ya kukutania, sehemu takatifu, ili kumtolea Bwana dhabihu na sadaka ya kuteketezwa, kuna kitu kikafanyika. Akakutana na nani? Malaika amesimama upande wa kulia wa madhabahu. Cheza wewe. Madhabahuni ni sehemu ambayo inamilikiwa na malaika wa Bwana. Viumbe wa mbinguni wanakaa madhabahuni. Kama ni madhabahu ya kichawi ama madhabahu ya kishetani, ni nini wanakaa pale? Kunakaa majini, kunakaa mapepo, kunakaa majoka, kunakaa wanyama wa kuzimu. Kulingana ni aina ya madhabahu gani. Kama ni madhabahu ya kichawi, ni majini wanakaa pale, mashetani wanakaa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu ni sehemu au eneo la kupata msaada au nguvu ya kumshinda adui yako. Madhabahu ni nguvu ya kumshinda adui yako. Wewe unapigana vita, uko na kesi kotini, mjengee Bwana madhabahu. Uko na matatizo sugu katika familia yako, unapitia umaskini wa ajabu, tumtolee Bwana dhabihu, iweke madhabahuni. Angalia vile madhabahu itakutendea. Leo naongea kuhusu madhabahu kwa sababu Wakristo hawaelewi ya kwamba wako na nguvu, wako na mamlaka ya juu kuliko wachawi, kuliko waganga, kuliko mafreemason, kuliko wote wanaomwabudu shetani. Hawawezi. Kiwango tuliko sisi hawatuwezi kivyovyote vile. Kwa jina la Yesu tuko na madhabahu ambayo inaweza. Bwana wa majeshi aketie katikati ya makerubi, huyo ndiye Bwana Mungu anayepaswa kuabudiwa siku zote. Hakuna Mungu mwingine, hakuna awezaye kuokoa mikononi mwake. Madhabahu ni silaha ya vita ya kumshinda adui yako. Silaha ya vita ni silaha ya vita. Wakati Balaki alipokuwa anapambana na wana wa Israeli, Balaki alimtafuta Balaam. Balaam akamwambia, nijengee madhabahu. Labda umejengewa madhabahu, unashangaa wewe kwa nini hauendelei. Unashangaa wewe kwa nini familia yako iko katika vita usiku na mchana, ni vita tu. Ni kwa sababu kuna watu wamekutamkia maneno katika madhabahu za kishetani. Kuna watu wamekutamkia maneno katika madhabahu za kuzimu. Leo tunakwenda kukutoa pale ulipowekwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunaangazia madhabahu. Tukisoma Hesabu 22 kuanzia mstari wa 5. Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori. Akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusii unilanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Hesabu 23 mstari wa kwanza. Balaam akamwambia Balak, nijengee hapa madhabahu saba. Madhabahu saba. Yaani wewe kupigana na watu kama wana wa Israeli walihitaji madhabahu saba. Yaani kuna watu ambao viwango vyao vya rohoni hauwezi kupambana na wao kwa akili zako. Yaani walitazama wakajua hawa wana wa Israeli kupigana nao hatuhitaji panga, hatuhitaji bunduki, hatuhitaji maguruneti, tunahitaji madhabahu. Tuwalaani katika madhabahu. Tukishawalaani tutawashinda. Angalia hiyo teknoloji ya vita. Angalia teknoloji ya vita mwanadamu. Angalia hiyo teknoloji ya vita. Yaani hawa watu they are not engaging people, ama hawaku engage kwa akili zao, wana engage vita vyao ni vita vya madhabahu. Vita vya madhabahu. Yaani wanamtazama mwanadamu, wanajua huyu mama hatutamweza mpaka tumjenge madhabahu, mpaka tupambane na yeye katika misingi ya madhabahu ndio tutakayomweza. Kuna watu huwawezi hata ukaomba namna gani, huwawezi, kwa sababu hao viwango vyao vinahitaji madhabahu.
Wanahitaji viumbe wa rohoni, malaika na makerubi waweze kushuka. Tengeneza platform ya malaika kushuka, angalia vile watakavyofanywa. Leo nafundisha kuhusu madhabahu kwa sababu kuna watu ambao wanakwenda kupenya katika ulimwengu wa rohoni katika njia ambayo si ya kawaida kabisa. Kuna watu ambao wanakwenda kupokea neema ambayo siyo ya kawaida. Kuna watu ambao wanakwenda kutembea katika anga za rohoni, hawatazuilika kamwe, hawatazuilika. Kama wataweka milango itabomoka yenyewe. Kama wataweka kuta mbele zako zitabomoka zenyewe. Yaani watu wanatumia teknoloji ya vita ambayo siyo ya dunia hii. Hii teknoloji ya vita ni teknoloji ya rohoni, ndio maana wanatumia madhabahu. Unanielewa? Yaani kubomoa mji wa Yeriko. Yeriko ilikuwa imefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Hakuna aliyeweza kuingia, hakuna aliyeweza kutoka. Yeriko imefungwa. Kuna vitu vimefungwa kwa ajili ya maisha yako. Maandiko yanasema ya kwamba wakachukua sanduku la agano. My God, sanduku la agano. Makuhani wamebeba sanduku la agano, wanatembea nalo, wanazunguka Yeriko. Tunaambiwa ya kwamba watu wa Yeriko wakiwa huko juu wanaangalia chini, wanawaona wana wa Israeli wamebeba boksi lao, wamebeba boksi, wanatembea na boksi, wanawacheka, wanasema hawa nao wanafanya nini? Wamechanganyikiwa hawa, hawa wamechanganyikiwa. Jamaa wanauzunguka ukuta, wanauzunguka ukuta siku ya kwanza, wanazunguka ukuta siku ya pili. Wachana na makuhani wewe. Makuhani wamebeba sanduku la agano, wanazunguka siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba. Ai, matukio na masababisho yakatendeka katika nchi. Kuta za Yeriko zikabomoka. Hawakuzibomoa kuta za Yeriko kwa mikono yao, walimtanguliza Bwana wa majeshi aketie katikati ya makerubi. My Father, my God. Hey, yani malaika wa Bwana walishuka wakazibomoa zile kuta, kwa sababu hawa watu walielewa teknoloji ya madhabahu, walielewa teknoloji ya vita vya rohoni. Ukisoma Wafalme wa Pili mlango wa 3 kuanzia mstari wa 26, maandiko yanasema hivi: naye mfalme wa Moab alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edom, wala hawakudiriki. 27 inasema, ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa na hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Yaani huyu mfalme alipigana na wana wa Israeli, alipoona kwamba anashindwa, akaenda akamchukua mtoto wake firstborn ambaye angetawala, ambaye yeye kama angekufa huyo mtoto ndiye angetawala, akamteketeza mtoto wake, akamtoa sadaka juu ya madhabahu. My God, wana wa Israeli wakachanganyikiwa akili. Tukaambiwa ya kwamba wakatoka wakarudi kwenda nchi yao wenyewe, yani wenyewe. Ile sadaka iliyotolewa, sadaka ya mtoto aliteketezwa, yani mwanadamu mzima anateketezwa, sadaka za kichawi hizi. Wana wa Israeli wakarudi kwao wenyewe. Wachana na madhabahu. Madhabahu ni teknoloji ya vita ambavyo si vya kawaida. Amen. Basi madhabahu ni nini? Madhabahu ni ushahidi, ushahidi, ushahidi. Yoshua 22 kuanzia 34, maandiko inasema, basi hao wana wa Ruben na wana wa Gadi wakaiita madhabahu hiyo Edi, wakasema, kwa kuwa ni ushahidi kati yetu ya kwamba yeye Bwana ndiye Mungu. Madhabahu ni ushahidi. Mwanzo 31:44 inasema, haya na tufanye agano mimi na wewe, liwe kwa ushahidi kati ya mimi na wewe. Ani agano ni ushahidi.
Yakobo akatwaa jiwe akalisimamisha kama nguzo. Madhabahu ni nini basi? Madhabahu ni agano, agano. Waamuzi mlango wa 2 kuanzia mstari wa 2 inasema, nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii, zipomosheni nchi madhabahu zao. Madhabahu ni agano, madhabahu ni agano na hunena kizazi hata kizazi. Yaani wewe sahii ukijengea Bwana madhabahu, itanena kwa kizazi chako, itanena kwa watoto wako, itanena kwa familia yako. Abraham alipoambiwa na Bwana, nchi hii nitawapa uzao wako, alimjengea Bwana madhabahu. Na angalia, uzao wa Abraham alimzaa Isaka, akazaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto wake 12. Hao watoto 12 wakazaa wana 70, wakaingia katika utumwa wa Misri, wakakaa miaka 430, wakatolewa Misri na Nabii Musa. Walipotoka pale wanapelekwa katika nchi ya maziwa na asali. Walipotoka pale walipelekwa wapi? Walirudishwa pale pale madhabahu ilipojengwa na Abraham, Canaan. Madhabahu ni agano na hunena kizazi baada ya kizazi. Kuna watu ambao huwezi kupambana na watoto wao. Yaani wewe kugusa mtoto wake huyo mama, utapigwa na kitu ambacho ukielewi. Utapigwa na nguvu ambazo si za kawaida. Madhabahu, Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 24 inasema, ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaliita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri. Yaani madhabahu ilijengwa miaka iliyopita kitambo, lakini tunaambiwa hata hivi leo hiyo madhabahu iko. Madhabahu ni eneo lenye nguvu ya kutawalia nchi, familia, taifa ama biashara. Madhabahu ni eneo lenye nguvu. Madhabahu huweza kuwa kitu chochote, hata mti tu, mti ambao umepandwa katika familia inaweza kuwa ni madhabahu. Wachawi wanatumia miti kama mibuyu kama madhabahu zao, sehemu zao za kukutania mizimu. Yaani kuna mti tu katika familia ya watu, unanitazama wewe, kuna mti katika familia yenu. Huo mti mnakataa ukatwe kwa sababu ndiyo madhabahu yenu. Hapo ndipo mmefuga majini, mmefuga mashetani wenyu. Kuna mti tu uko pale. Mtu akitaka kuukata ule mti, inakuwa fujo. Mababu wanakukalia mkutano, wazee kutoka Nairobi wanakimbia huko nyumbani, nini inataka kufanyika? Wewe mtoto wetu anataka kukata mti. Akaambia, kwa nini unataka kukata mti? Tutakupatia pesa ukanunue mbao, lakini huu mti uache, kwa sababu ule mti ni madhabahu. Madhabahu inaweza kuwa jiwe. Katika familia ya watu fulani kuna jiwe ambalo mama akiamka asubuhi ataosha vyombo juu ya lile jiwe. Akimaliza mama akitoka, kuna dadako atakuja atapiga mswaki juu ya hiyo jiwe. Akimaliza dadako, kuna mwingine atakuja atanoa kisu chake kwa lile jiwe. Ukimaliza wewe na rafiki yako mtakuja mkae juu ya lile jiwe mtie story. Mkimaliza babu yako atakuja pale akae anyolewe nywele. Ukimaliza, yani hilo jiwe lina shughuli nyingi sana. Yani siku haipiti kama jambo halijafanyika juu ya lile jiwe. Ni madhabahu. Angalia familia kama hizo zinapitia umaskini wa ajabu. Jabali inapitia umaskini wa ajabu. Madhabahu ni kitu chochote, lakini lazima kiunganishwe na udongo, lazima kiwe juu ya udongo, lazima kipandwe nchini, kwa sababu kazi ya madhabahu ni kuleta masababisho na matukio katika nchi. Haleluya! Viumbe wa rohoni wanaalikwa katika madhabahu, wanakuja, wanashuka chini, wanakuja, wanaleta masababisho. Madhabahu kama ni madhabahu ya kichawi ama madhabahu ya mashetani, unapata ya kwamba kuna wanyama wa kuzimu, majini, mapepo, majoka, vibwengo, kila aina ya wanyama wa kutisha wa kuzimu wanaitishwa, wanatoka madhabahuni, wanakuja kuleta masababisho katika familia, katika nchi, katika eneo, Kuna eneo fulani tu ukifika tu unapata watu wanakunywa pombe kupindukia. Yaani hata kama wewe ni mgeni, ukiingia kwa hoteli, ukiitisha unaleta chips na soda, yule mtu anaweza hata kukosea akakuletea chips na Guinness. Ni kwa sababu lile eneo limetawaliwa na pombe. Yaani kila mtu anayekuja pale katika lile eneo lazima atanaswa na mtego wa pombe. Ni kwa sababu kuna wanyama wa kuzimu ambao wana operate katika lile eneo kuhakikisha ya kwamba watu wanaishi kwa namna fulani. Kuna eneo lingine ni ukahaba tu, ukahaba. Wanawake tu wameingia katika ukahaba. Kuna eneo lingine watu wanavuta bangi kupindukia. Yaani ukifika ile eneo unapata vijana wamekaa, vijana wengi. Kila yani ukifika hapo kijana amekaa pale, yani kuna kikundi pale, kuna kikundi pale, moshi unapaa juu tu. Watu wanavuta bangi. Ni kwa sababu kuna wanyama wa kuzimu wanaleta masababisho katika maisha ya watu pale. Wanakulazimisha uingie katika uvutaji bangi. Amen. Sasa Kumbukumbu la Torati mlango wa 16 mstari wa 21. Usipande mti uwao wowote kuwa ashera kwako kando kando ya madhabahu utakayoifanya ya Bwana Mungu wako. Usipande mti uwao wote kuwa ashera. Kwa hivyo mti unaweza kuwa madhabahu. Madhabahu huwa inajengwa. Kutoka 17 kuanzia 15. Musa akajenga madhabahu akaliita jina lake Yehova Nisi. Akaliita jina lake Yehova Nisi. Madhabahu inajengwa. Kutoka 34:13, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Kutoka 32 mstari wa 5, naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu. Madhabahu inajengwa. Amen. Madhabahu inajengwa. Sasa tumeona ya kwamba madhabahu ina kazi yake, na kazi ya madhabahu ni kutoa sadaka. Sadaka inayotolewa madhabahuni inategemea ni mashetani wa aina gani watakaotumika kuja kukuharibia maisha yako. Kiwango cha sadaka kinachotolewa inategemea ni ushawishi gani ambao utakuwa nao katika ulimwengu wa kuzimu. Tunaona kwamba mtu anaweza kutolewa sadaka mtu mzima mzima. Amen. Zaburi 106 mstari wa 37 inasema, naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Wale walitoa watoto wao kuwa sadaka. Kumbukumbu la Torati 32:17, walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zao hawakuiogopa. Walitoa sadaka kwa pepo. Kwa hivyo kuna watu wanatoa sadaka kwa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zinatolewa za viwango vya juu. Sadaka, nimewaambia kuna wale wanaohudumu katika madhabahu. Kuna mashetani, kuna majoka, kuna mapepo, kuna malaika, makerubi, maserafi. Hao wote ni viumbe ambavyo vinahudumu katika madhabahu. Inategemea ni madhabahu ya aina gani. Nataka niombee mtu mahali leo. Nataka niombee mtu mahali siku ya leo. Amen. Madhabahu ziko za aina nyingi. Kuna aina za madhabahu. Madhabahu ni sehemu ya muhimu sana. Kuna madhabahu ya dhahabu, dhahabu. Kutoka 39 mstari wa 38 na Ufunuo 8:3, Ufunuo 9:13 inaongea kuhusu madhabahu ya dhahabu. Kuna madhabahu ya mti wa mshita, kuna madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa, kuna madhabahu ya kufukiza uvumba, kuna madhabahu ya shaba inapatikana Kutoka 39 mstari wa 39. Madhabahu zinajengwa kwa aina nyingi, na madhabahu ni ya muhimu sana mpaka unapata inajengwa na dhahabu. Amen. Madhabahu. Kuna watu ambao maisha yao yamenaswa katika madhabahu. Maandiko inasema, nikaona roho za watu ambazo zimenaswa madhabahuni, roho za watu waliochinjwa wako madhabahuni. Yaani kuna watu ambao wewe tayari umeshachinjwa, lakini unatembea katika dunia, wanangojea time tu uanguke ufe. Kuna watu ambao shida zao zimetokana na madhabahu.
Kuna makanisa ambayo shida yao ni madhabahu, wanashangaa watu hawaingii pale ndani. Maandiko inasema katika mlango, katika kitabu cha Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume, kulikuwa na mtoto aliyezaliwa kiwete ambaye alichukuliwa na watu ambao walimweka mlangoni mwa hekalu ili kuomba sadaka kwa wale waingiao ndani. Yaani huyu mtoto alizaliwa kiwete, lakini alibebwa na watu akawekwa strategically katika mlango wa nyumba ya Bwana. Kazi ya huyu bwana si kuomba pesa za matumizi, kazi yake ni kuomba sadaka. Sadaka. Kwani yeye ni nani? Anataka sadaka au jamaa? Yaani wewe ukibeba sadaka yako ukienda kwa nyumba ya Mungu kuna matatizo, unapigiwa simu, oh mama ni mgonjwa. Ile sadaka unaigawanya mara mbili, unamtumia mamako. Ile sadaka unaigawanya mara mbili, unanunua peremende. Ile sadaka unaigawanya mara mbili, unasema tukitoka kanisani tutaenda tutakula chips. Sikiliza, wakati sadaka yako inapungua si kamilifu. Huyu mtu aliwekwa katika hekalu, kazi yake ni sadaka tu, ili watu wasibarikiwe. Mtumishi wa Mungu akikwambia tuma sadaka, unaanza kufikiria mara mbili. Yule kiwete anaanza kukuongelesha, usimpatie hiyo 1000, usimpatie. Roho yako, mtu wako wa ndani ameambiwa na Bwana toa pesa fulani, lakini sasa unapata ya kwamba huyu mtu anang'ang'ana. Nataka niombee mtu hapo, nataka niombee mtu hapo. Uko hapo na haujaokoka, nitazame, haujaokoka, nyosha mkono wako, connect na mimi, connect na hii madhabahu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Leo nakataa shetani na kazi yake yote. Leo nimepinga kazi yote ya shetani. Nimekiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe Kristo ulikufa msalabani kwa ajili ya maisha yetu, dhambi zetu zikaoshwa pale msalabani. Leo hii nimekukubali, nimekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sitarudi nyuma tena. Bwana Yesu, niokoe, unisamee, unitakase, unifanye kiumbe kipya tena. Umeokoka leo. Kuna kanisa liko hapo karibu, unaweza kuconnect na sisi. Hata ukiwa mbali unaweza kuconnect na sisi, na kama huwezi kutufikia, kuna kanisa la Mungu liko hapo, kuna nabii yuko hapo. Nenda hapo, utalishwa neno la Mungu, watakufundisha mausia ya Bwana, watakubariki na maisha yako yatabaki jinsi yalivyo. Kuna wale ambao maisha yao yamenaswa katika madhabahu. Nyosha mkono wako, connect na mimi, connect na mimi, connect, connect na nabii wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, nimevunja umaskini juu ya maisha yako. Nimevunja umaskini, umaskini wa kishetani. Nimeondoa tabu za maisha, mikosi ambayo ilikuja kutokana na viumbe wa rohoni. Nimeondoa laana, laana ya ukoo, magonjwa yanayotembea katika damu. Nimeyasambaratisha kwa jina la Yesu. Ninakutenganisha na shida na mikosi na utumwa kwa jina la Yesu. Nakutenganisha na marafiki wabaya, na kutenganisha na mashetani na mapepo, na kutenganisha na maagano ya kuzimu kwa jina la Yesu. Hii madhabahu ikapigane na wao wanaopigana na wewe. Hii madhabahu ikasambaratishe kila mtu anayeinuka kinyume na watoto wako. Hii madhabahu ikapigane na wao kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hakuna shida, hakuna mkosi juu yako. Atakaye kubariki amebarikiwa, atakaye kulaani amelaaniwa, aanguke afe kwa jina la Yesu. Hii madhabahu itakutetea. Hii madhabahu itatetea watoto wako. Hii madhabahu itatetea familia yako, itatetea bwanako na ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Hapo kuna namba ya wote ambao wanatoa support zao. Mungu awabariki. Kuna wengi wametoa ushuhuda kwa sababu ya kutoa tu support, lakini siku ya leo nataka ujiunganishe na madhabahu. Nataka ujiunganishe na madhabahu. Kama kweli umesikia hii injili kweli, basi kuna kitu kinatendeka katika maisha yako. Jiunganishe na madhabahu. Chukua dhabihu yako, chukua dhabihu. Sadaka ya madhabahu si sadaka nyepesi, ni sadaka ambayo inaongea. Chukua sadaka yako. Unaamini Mungu ya kwamba kuna kitu unahitaji kutoka kwa Bwana. Kuna malaika wako hapa, malaika wanaohudumu wako hapa, wanakwenda kuingilia kati katika maisha yako.
Weka sadaka yako juu ya madhabahu. Kuna namba iko hapo, tumia hiyo namba. Kuna namba ya support na tithe. Kuna wale wanatumana fungu la kumi. Fungu la kumi usikule wewe, usikule fungu la kumi, utapata tabu na mikosi. Hiyo pesa sio yako. Fungu la kumi ni ya Bwana, usikule cha Bwana. Mtolee Mungu, mtolee Mungu na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Basi kwa wale ambao wanawasiliana nasi na WhatsApp, usikose, tuko hapa kwa ajili yako. Tukutane kesho mida ya asubuhi saa 3, tunaanza ibada saa 3 mapema sana, na Mungu atakubariki na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Ni mimi mtumishi wa Mungu kuhani, niko hapa, nimewabariki nyote. Nimebariki watoto wenyu, nimebariki mashamba yenyu, nimebariki miji yenyu, nimebariki hata familia zenyu, nimebariki ndoa zenyu, nimebariki kazi ya mikono yenyu. Mubarikiwe, msipate shida, msihangaishwe na mafarao na manebukadreza, msihangaishwe na wachawi na waganga, msihangaishwe na madhabahu za kichawi tena. Shida zenyu zimekwisha. Wewe unayenitazama, mtolee Bwana dhabihu, jiunganishe na madhabahu. Kuna kitu kinatendeka katika maisha yako. May God bless you. May God keep you. In Jesus' mighty name. Amen.